Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo juzi, nampongeza Mheshimiwa Rais wetu, naomba tumpigie makofi. Na ile shughuli Mstahiki Meya, nakumbuka na mkurugenzi na dasi, ilifanyika wilaya ya Kinondoni pale viwanja vya Posta. Na tukasema kwa sababu ilifanyika nyumbani na mcheza kwao ndio anajaliwa zaidi, sisi tu watu wa kwanza kutekeleza hii. Na leo tumewajumuisha watu wa TASAF wanufaika na wao kupata mikopo hii. Wako hapa, ni huo ni uthibitisho kwamba ndugu zangu wanahabari na wote wanufaika kwamba sisi pia tumetekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ameyatoa mwaka huu na sisi tumetekeleza. Naomba tumpige makofi Mheshimiwa madiwani na Songolo Mnyonge na mkurugenzi. Katika hili Mstahiki Meya nawapongeza sana. Asanteni sana kwa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na leo wenzetu pia watu tunufaika na mkopo huu. Lakini kingine, kila kundi lililopo hapa naomba niwatie moyo na niwaambie, na sio kuwatia moyo, na haya yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na tumeyasimamia kwamba kila kundi lililopo hapa kwa jumla ya bilioni 3.9, asilimia kubwa ni akina mama. Na tumeangalia kumbukumbu zetu, akina mama mmeongoza kwa kurejesha hii mikopo, naomba mjipige makofi. Hongereni sana. Tumekuwa na changamoto kubwa sana kwa vijana, hasa wa kiume. Vijana oye. Lakini sio hawa ambao wameomba mkopo leo, waliopo hapa ni wema sana, tuwapigie makofi, si wasemi hawa. Tulikuwa na changamoto hiyo kwa urejeshaji wa mikopo kwa vijana, ilikuwa ni taabu, lakini kwa kina mama 100% mmekuwa mkirejesha mikopo hii, naomba mjipigie makofi. Na kwa sababu leo zaidi ya asilimia kubwa tumezungumza hapa ni ninyi, na uhakika mtarejesha ili wenzenu wengine waje kupata mikopo hiyo. Naomba mjipigie makofi, najua mtarejesha, kwa sababu historia inasema kwamba ninyi ni warejeshaji wazuri wa mikopo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana, na wito wangu kwenu muendelee kurejesha katika hili. Na leo nimeona kwamba niwatoe hofu wote ambao mmeomba mikopo, fedha hii itaingia kwenye akaunti zenu. Mstahiki Meya na mkurugenzi na dasi, wakati napita kuna watu wao wenyewe wameomba milioni 3 na wamepata hiyo hiyo milioni 3. Kuna watu wameomba milioni 5 wamepata hiyo hiyo milioni 5. Kuna watu wameomba milioni 50 wamepata hiyo milioni 50. Kuna watu wameomba milioni 70, mbali na kuomba imeishaingia kwenye akaunti, wamepata milioni 70 hiyo hiyo. Imani ndogo hilo. Nikasikia minong'ono, ningejua ningeomba nyingi. Kinondoni oye! Ndio maana Mstahiki Meya anajidai na kujigamba, hakuna kama Songolo Mnyonge amesimamia kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na mkurugenzi na sisi wote hapa kwamba fedha hii ni kubwa. Mimi nimeanza kufanya kazi wilaya mbalimbali tatu, wilaya tatu hii nikijumlisha na kukaimu kama wilaya 7 hivi, za kukaa muda mrefu wilaya 4. Nataka niwaambie katibu tawala wilaya ya Kinondoni Stella Msofe, mkurugenzi, lakini na kiongozi wetu Songolo Mnyonge, hii bilioni 3.9 kuna maeneo ambayo nimetoka makusanyo yao ya mwaka mzima halmashauri bilioni 1.5. Maeneo nimetoka makusanyo yao kwa mwaka mzima bilioni 2. Maeneo mengine haifiki bilioni 3. Ndio nimetoka huko mimi. Leo nimefika hapa Kinondoni na mwaka mmoja Kinondoni tumetoa bilioni 2.5 msimu uliopita, leo tunatoa bilioni 3.9. Haya ni makusanyo ya halmashauri zingine. Dogo hilo. Zote hizo zinakuja kwenu, sema kwetu. Mama Samia oye! Ninyi si wa kawaida kawaida, ninyi kiboko. Kinondoni oye! Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni fedha nyingi sana. Tuitumie sisi kwa malengo tuliyojiwekea. Kama umepanga kwenye biashara yako, tumia kwenye biashara yako. Ukitumia sehemu nyingine inapotea, hujui imeenda wapi. Wekeza kwenye biashara ambayo umesema unawekeza ili tufanikiwe. Nazungumzia nini hapa? Kurejesha mikopo, tuweze kurejesha. Naomba nichukue nafasi kuwapongeza waliorejesha mikopo kwamba kuna bilioni 6.2 mkurugenzi kasema kwamba zimerejea, tuwapigie makofi, tuwapongeze. Wamefanya kazi kubwa na nzuri, na sisi tuwaige, tuchukue mfano huo. Naomba tuongeze ubunifu Na mikopo hii 10% mstahiki meya na mkurugenzi na dasi, mimi nimejionea leo imeongeza ubunifu. Hapo mwanzo makochi mazuri mpaka upate Uturuki au China. Leo uweze kuamini kabisa, ukiangalia pale kochi zuri bora limetengenezwa na vijana wa Kitanzania. Makofi kwa vijana hawa. Wako pale, wameomba fedha na watazipata ili waendelee kutoa vitu bora zaidi. Naomba nichukue nafasi hii, maeneo yote ambayo nimepita leo na viongozi wenzangu, tumeona ubunifu wa hali ya juu mno. Mpaka chakula nilichopewa pale biriani ipo kwenye package, imefungashwa vizuri kabisa, nyama imekaa vizuri pale, ndizi iko pale, hadi mayai, uweze mayai kwenye biriani, kwenye wali. Sasa mimi Msukuma nimeshangaa. Na sitizo la mwanzo mkurugenzi pale, waheshimiwa madiwani kupitia kwa Songolo Mnyonge mstahiki meya, tumeishakubaliana hapa kwa maelekezo haya kwamba sasa ninyi mwe wadau wetu wa maendeleo, muweze kupata fedha za hapa hapa wilayani kwetu hapa hapa hanu hanu Kinondoni oye. Lakini kuna utaratibu wa manunuzi. Kwa hiyo maeneo yote yale na taasisi za manunuzi zile, hakikisheni mnajisajili ili muweze kuomba hapa tenda na muweze kupata. Na maelekezo yangu ni kwamba afisa maendeleo ya jamii John, naomba usimame John. Makofi kwa John. John, andaa siku ya kupata elimu kwa wajasiriamali wetu hao walipata 10%. Tukaribishe taasisi zote, wawepo TBS hapa, tuwakabidhi watu wetu, na mimi nikiwepo na mstahiki meya na mkurugenzi. Maana wakienda inawezekana wakazungushwa, sio jamani, si ndio? Hapa hapa kuna ofisi ya TBS, tuwakabidhi kwao wawasajili. Nimesikia ni moja changamoto pale, wametuambia wawepo TMDA na taasisi zingine zote, tupate elimu hapa, msajiliwe, wawepo BRELA, muwe sawa sawa, hata wale watu wa TANEPS, si ndio jamani? Waje watoe elimu hapa ili muweze kunufaika na fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa. Ndugu zangu, kwa kumalizia, kwa ishara hii ambayo nimeona Kinondoni leo, zaidi ya asilimia karibia 80 ya kina mama. Akina mama mmeupiga mwingi, makofi sana kwenu.
Katika 10% ya mikopo ya vijana na kina mama na watu wenye ulemavu, leo tunasimama hapa mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiwa kifua mbele, tunatoa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 3.9. Naomba niendelee kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, Kinondoni itaendelea kuwa kinara. Bilioni 3.9 ni kitu kizito tumewapiga nacho watu kwenye kichwa. Nazungumza nikijidai pesa hizi haziwezi kutolewa na Temeke, haziwezi kutolewa na Ilala, haziwezi kutolewa na Ubungo wala Kigamboni, zimetolewa na manispaa ya Kinondoni. Na anayetaka kubisha kwamba yeye katika mamea wenzangu ametoa mkopo wa bilioni 3.9 kama mimi leo nitajiuzuru umea wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nataka nikwambie Kinondoni ni A1. Tunatekeleza kwa vitendo maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha tunawajali wanyonge na maskini. Mimi na mkurugenzi wangu Hanifa Suleiman Hamza na kamati ya fedha na wataalamu wetu wakatusaidia, tumepokea mapema sana na tumetekeleza mapema. Mheshimiwa Rais alituambia, Mama Samia, mambo ya kutoa mikopo midogo midogo, sijui watu wanakuja kujaa hapa wanapewa 500,000, 600,000, milioni 1, sitaki kusikia. Toeni mikopo mikubwa, wapeni wanaokopa fedha nyingi ili wakazizungushe Waweze kuzalisha kitu na wapate faida. Uongo kweli? Leo nataka nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeanza Kinondoni. Wengine ambao mmepata kidogo, nadhani hapa mtu ambaye amepata kidogo sana ni milioni 3. Lakini ni kuanzia milioni 3, milioni 5 kwenda juu. Uongo? Malengo yetu ni nini? Sisi tunataka siku nyingine tuwazidi hata CRDB. Tunataka tuwazidi hata NMB katika fedha ambazo wanawakopesha. Mtakuwa hamna sababu ya kwenda kupanga foleni benki kukopa. Mtakuwa mnakimbia hapa manispaa, mnamwona mkurugenzi anamaliza shughuli yenu. Nani kama mkurugenzi? Nani kama Mama Samia? Nani kama Gondwe? Nani kama Songoro Mnyonge? Habari ndio hiyo.
Kwa mwaka huu wa fedha, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni imetenga jumla ya shilingi bilioni 3.9, ambapo ikiwa katika mchanganuo ufuatao, akina mama tunaenda kupata bilioni 1.5. Jamani, msinishangae nasema akina mama ikiwemo na mimi kama mtendaji mkuu wa manispaa ambao nawasimamia. Kwa akina mama tumepata bilioni 1.5 na vijana wamepata bilioni 1.5 na wenzetu wenye ulemavu wamepata milioni 709. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe tu brief history kuhusiana na hii mikopo ambapo kuanzia mwaka 2017, kwa maana kwamba mwaka wa fedha 2017 2018 hadi kufikia mwaka huu ambao tunamaliza nao, kwamba Manispaa Kinondoni imetoa jumla shilingi bilioni 12.3 kwa vikundi 4606 vya wanawake. Akina mama tupo. Hii inadhihirisha kwamba serikali yetu inatakia mema sana akina mama. Lakini pia upande wa vijana na watu wenye ulemavu imetoa jumla bilioni 6.2, lakini kati ya hizo pia zimerejeshwa bilioni 6.1. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Manispaa Kinondoni inaendelea kuwasisitiza wale wakopaji wote ambao tumewapatia mikopo hii, basi kutafuta namna bora ambayo itaweza kurudisha, ili sasa hii mikopo ambayo mnarudisha iweze kuwanufaisha vikundi vingine ambavyo wanaomba. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2021 tulibakiwa na baka ya shilingi bilioni 2.4, kwa maana kwamba mwaka jana mwezi Juni 30, ambapo tulikuwa tunaenda kutan mwaka mpya wa fedha ambao kama leo tarehe 1 mwezi wa 7, Halmashauri ya Manispaa Kinondoni ilibeba jumla bilioni 2.4, ambapo Halmashauri ya Manispaa Kinondoni imefanikiwa kurejesha fedha hizo hadi kufikia jana, kwa maana kwamba Juni 30 tumeweza kurejesha jumla bilioni 1.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyoona wakati tunatembelea vikundi vingi wamepata mikopo yao, na wale ambao hawajapata basi ni swala tu la transaction la kibenki. Lakini kwa hakikishie tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kufikia jana usiku, sawa, fedha zote ambazo tulikuwa tumezitenga kwa ajili ya mikopo tayari zilikuwa zimeshatoka, ni swala tu la kuingia au kusoma katika akaunti zao. Halmashauri ya Kinondoni inaenda kutoa mikopo hii ya jumla shilingi bilioni 3.9 kwa mujibu wa bajeti yetu ya mwaka huu kwa vikundi 286 ambavyo leo naenda kuvikabidhi rasmi kwa mgawanyo ufuatao. Vikundi vya wanawake ni vikundi 182 vyenye jumla shilingi bilioni 2, vikundi vya vijana 90 vyenye jumla shilingi bilioni 1.6 na vikundi vya watu walemavu ni 14 ambapo tunapata jumla shilingi milioni 255. Naposema hizi fedha ina maana kwamba katika mgawanyo wetu ule unaona kwamba 442, kwa maana kwamba 4% ya kina mama, 4% wa vijana na 2% kwa wenzetu wenye ulemavu. Fedha hizi zimeshaanza kuingiza katika account kama ambavyo nimesema, ambapo kwa kutumia mfumo wetu huu wa BOT, ambapo mpaka sasa tuna jumla vikundi 225 vimeshaingizwa fedha na vikundi 57 vinatarajiwa kupatiwa mkopo mapema wiki ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kwa variation hiyo umeona ukiwa pale kwamba wako ambao wameingiziwa na wako ambao hivi vikundi 57 ambapo fedha zao kufikia wiki ijayo pale mambo yatakuwa yamekaa sawa, kwa maana kwamba mfumo mpya ama mwaka mpya wa fedha kiserikali ambao umeingia, tunaenda kuingiza hivi vikundi 57. Nasema hivyo sina maana kwamba tumeshinda kuingiza ndani ya mwaka huu, lakini tunakuwa tunahesabika kwa maana kwamba kufikia Juni 30.
Na ndio maana kuna vikundi ambavyo bado vinaendelea kupatiwa fedha zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuhakikishia kwamba niwaombe wanufaika wote wa mikopo wahakikishe kwamba tunafuata taratibu za manunuzi. Nasema hivyo kwa sababu sisi kama serikali hatuwezi kumpatia mtu mkopo pasipokuwa amejisajili katika mfumo fulani ambao tunaita TANEPS. Kwa maana kwamba mwenzetu mwanakikundi anapokuwa sasa amejisajili, inakuwa ni rahisi sisi kumchagua kupitia hiyo system ambayo imewekwa kiserikali. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba hili tatizo la upatikanaji wa masoko kwa manispaa Kinondoni tumejipanga, na hilo sasa hivi ni mandatory kwetu sisi, kwa maana kwamba biashara zote ambazo manispaa Kinondoni inafanya kwa maana ya kwamba let's say tumekuja kama leo hapa tunaona dada wa chakula, manispaa Kinondoni tunaweka vikao mbalimbali. Kwa hiyo ni mshauri tu yule mhusika ambaye ana chakula pale akisha kwamba anajisajili ili awe ni mnufaika. Na nasema hivyo kwa sababu katika hiyo 10% ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumzia sasa kwamba tuhakikishe kwamba tunasimamia urejeshaji wake. Tutapokuwa tumempatia mkopo huyu mwenye kikundi wa chakula ambacho kama leo hapa let's say tulikuwa tuna lunch, angekuja kuletea chakula, inakuwa ni rahisi sasa fedha zinatoka kwetu kumlipa, lakini tuhakikishe kwamba urejeshaji wake basi unakuwa ni mzuri. Lakini sio hayo tu, lakini tumeona kuna watu ambao hapa watu wetu wa mitambo, mifumo hii, kuna vijana pale nimewaona wanatengeneza graphic design. Kwa mfano tuna vipeperushi, tuna vitu tofauti tofauti ambazo sisi kama manispaa tutakuwa tunavihitaji, lakini yote haya tumeyazingatia na kuhakikisha kwamba kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 7 wale ambao wanufaika wamekidhi vigezo, basi sisi tutakuwa ni watu wa kwanza kuwaunganisha katika masoko yao. Kuna mambo mengi sana wao wenzetu ambao tunawapatia mikopo wana changamoto nyingi ambazo sisi kama watendaji tumeziona. Swala jingine kwamba ni jinsi gani wanazimanage hizi fedha ambazo zinatolewa, kwa maana kwamba tumeona pale dada zangu wa Magomeni, Mheshimiwa diwani yuko hapo, mama wa vijora, lakini ukiwauliza pale kwamba nani labda accountant, nani mtu wa finance, nani cashier, watakwambia huyu tu, huyu tu, yani tunafanya tu hivi ambavyo tunajuana. Lakini sasa ifike wakati sasa kupitia benki yetu, nashukuru CRDB wapo, basi tuwe karibu sana na hizi benki zetu kwa ajili watusaidie katika jinsi gani ya kumanage hizi fedha ili sasa tuweze kuzitunza vizuri, lakini pia kwa ajili ya matumizi mazuri.